Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Hajaongeza neno, na mimi sijauliza kwa nini.
Naam.
Moja kwa moja nikaenda nikaandika barua za nikapeleka mshahara wangu kwa keshia. Vipi bwana, mbona ondoka? Sisi tumepata tamaa hapa, wanataka waziri utatusaidia nini nini.
Mm.
Sasa ala, si amri yangu.
Mm.
Nikajua shekhe keshaona aliyoyaona, Mwenyezi Mungu kamdhihirishia kinachoendelea, ndio ananiondosha sasa.
Mm. Naam.
Kwa nilipofika Dar es Salaam, aliyekuwa Dr. Ibrahim Sabah ameshafariki, Mwenyezi Mungu amsame, alikuwa ndo mkuu wa chuo cha diplomasia Dar es Salaam.
Mm.
Akasikia kama mimi sitaki kufanya kazi serikalini, akanitafuta, akaniambia bwana, njoo kwetu usomeshe international trade, kwa sababu wewe una specialization ya public finance na international trade. Kwa hivyo tafadhali njoo kwetu usomeshe.
Mm.
Kwa hivyo nikaenda Center for Foreign Relations Dar es Salaam Kurasini, nikasomesha kama miezi kama 6 au 7 hivi, alafu wakalia watu wa FM.
Mm.
Akaja director of studies wa FM akanifuata, akaniambia bwana, si hatuna mwalimu wa public finance, na wewe unaye public finance specialize huko Marekani, tafadhali tusaidie, njoo kwetu bwana.
Naam.
Hatuna mwalimu kwa sababu yuko Tanzania wako wawili, mmoja kwa University of Dar es Salaam, sasa hatuwezi kushare huyu, njoo bwana, uje tusaidie.
Mm.
Katika wanasoma uchumi si wengi wanao specialize kwenye public finance.
Naam.
Kwa hivyo nikarudi kwa shekhe tena. Shekhe, nimejua na watu wa FM anasema hivi, na mimi niko center pale. Akasema hapana, wacha uko center, nenda FM. Ndio maana nikaenda FM kwenda kusomesha.
Naam. Naam.
Nikabaki nikawa pale mkuu wa idara ya kodi, wengi walikuwa mpaka makatibu wakuu wengine hebu na wakurugenzi wakubwa nimewasomesha kule FM.
Mm.
Alafu nikawasomesha watu undergraduate na postgraduate miaka 8. Alafu baada ya miaka 8 hapa imefunguliwa Zanzibar University. Unaona? Nikaja hapa Zanzibar University. Lakini hasa ilikuwa 95 mimi nilikuwa FM 1995 ndio uchaguzi unaanza wa vyama vingi.
Naam. Naam.
Sasa hapo nikajiwa mimi. Uchaguzi umefika karibu mwezi wa Mei. CUF hawana ilani ya uchaguzi, lakini Maalim Seif anajua kama Dedes karudi, yule anayejua ekonomi ya Zanzibar katika viganja vyake ndio anatengeneza mipango ya maendeleo na miradi, anafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo mtu anayeweza kutusaidia sisi kuandika ilani ni fulani. Kwa hivyo hawana ilani ya uchaguzi mpaka Mei. Ikabidi waje niombe mimi nije niwasaidie kuandikia ilani ya uchaguzi. Hapana. Wakatuma watu wazima, Sheikh fulani bwana, nikaambiwa na watu ambao siwezi kuwavunja sasa.
Naam.
Ikabidi nikaja muda wiki mbili nikaandikia ilani ya uchaguzi. Wakaipitisha moja kwa moja, hawajabadilisha hata full stop hata koma. Katika kamati kuu yao.
Naam.
Naona. Ishakwisha, wakasema sasa nani hii technical sana, mambo yataka ufundi haya.
Mm.
Nani ataweza kuitangaza hivi? Hapana, tumwombe yeye mwenyewe sasa nini? Aje.
Naam.
No. Mimi nataka kusomesha. Ikabidi sasa sina ujanja. Ikabidi ndio mtangazaji wa sera za CUF katika radio na television, ndio nasema kila mmoja kanijua mimi sasa.
Mm. Mm.
Unaona, kama ndo popote sina haja, mtu atajaliza mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo nikawekwa hapo 2000, na katika 1995, na kwa hivyo katika uchaguzi ule ikabidi nami nigombee ubunge wa Kikwajuni. Unaona? Hivyo ikamalizika uchaguzi ule, yakaenda yakatokea yaliyotokea, yakaisha. Mimi nikarudi kazini IFM.
Mm.
Ikajikuta kulikuwa na watu wengine, walimu wengine na wafanyakazi waliojitokeza katika upinzani, wote wamefukuzwa kazi isipokuwa mie.
Mm.
Mkuu wa chuo akaniita, bwana we hatuwezi.
Sasa ilipokuja 95, 2000 sasa ikabidi mimi tena nirudi tena niwasaidie kafu.
No.
Mkuu wa chuo akaniita, bwana, mmefanya 95, sisi tumepata tabu kweli kweli hapa, imebidi lazima tukuondoshe, tumeshindwa sababu hatuna mwalimu wa public finance. Unaona? Sasa hivi 2000 miaka baada ya miaka 5 amepatikana mtu, tumeletewa, basi mchukueni huyu, lakini yule atoke. Mwenyezi Mungu atustiri wallahi, la ilaha illa Allah.
Allahumma amin.
Kwa hivyo kama sasa, samahani sana, itabidi sasa uache kazi hapa uondoke, uchukue haki zako, kwa sababu hatuwezi tena kuendelea na wewe hapa. Kwa hivyo ndio nikaondoka FM. Baada ya muda ikafunguliwa Zanzibar University, nikaja nika join Zanzibar University, nikawa nasomesha Zanzibar. Kule nilikuwa mkuu wa idara ya kodi, hapa nikawa Dean wa Faculty of Business Administration. Kwanza ilikuwa hakuna Faculty of Arts and Social Sciences, nikaianzisha mie, nikaandika nyaraka zote zile zikaenda Dar es Salaam, elimu ya juu huko, zikapitishwa zote kama zilivyokuwa.
Inshallah.
Profesa Rashashi alikuwa Msudan, ndio alikuwa dean. Sasa shangaa sana, hii haijabadilishwa, umekubali hivyo hivyo. Basi wewe mwenyewe utakuwa dean. Haya, baadaye lakini chukua idara kubwa zaidi, Business Administration, nikahamia pale, na ile Faculty of Arts nikamwachia Dr. Mohamed Hafidh Khalfan, profesa sasa hivi.
No.
Mohamed Hafidh Khalfan ndio nikamwachia ile, wakaniambia hiyo mwache huyu ni less experienced kuliko wewe. Kwa hivyo nikachukua Faculty of Business Administration, nikaa pale miaka 8, alafu tena nikahamia Muslim University Morogoro. Kwa hivyo ndo pale kama nirudi Morogoro sasa.
No. No.
Nikarudi Morogoro sasa kusomesha nako nimekaa miaka 8 na miezi 5. IFM kama miaka 8, hapa miaka 8, Morogoro miaka 8 na miezi 5. Nikasomesha pale alhamdulillah, nako nimetoa michango kama niliyojaliwa. Baada ya muda huo nikamwambia sasa naona nakuwa mtu mzima. Watoto wangu walikuwa wanasoma Morogoro wamehama wote, hawataki. Nimekaa mimi na mke wangu watoto wawili tu.
No.
Mtihani sasa takaje sasa?
No.
Mpaka kama siku bwana jamani, mimi sasa narudi kwetu. Ndio nikasema mimi narudi Zanzibar. Siwezi kuendelea kusoma kukaa kule. Kwanza kuna watoto na wajukuu nataka niwalee mwenyewe. Kwa hivyo nimerudi hapa na nimechukua part time, nachukua kozi moja nasomesha Zanzibar University. Wamesema bwana njoo, kuna wanafunzi wangu sasa ndio wamekuwa walimu.
Mashallah.
Ndio ananifahamu vizuri sana.
Mashallah.
Akaniambia utatusaidia bwana, japo kozi moja uchukue usomeshe hapa.
No. Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah ndio nakwenda kukusomesha, na mambo mengine yote nimeacha, nashughulikia na dini, labda na kulea watoto wangu na wajukuu zangu.
Mashallah. Tunafahamu umekulia katika makuzi ya dini, akhlaki zako, uliwezaje vipi kumudu hasa katika hii medani ya siasa hasa wakati wa kampeni?
Wakati wa kampeni mimi nilikuwa nasema ile kweli nilikuwa naijua. Kwa sababu ni kweli nilikuwa serikali naifahamu nchi, uchumi wake Zanzibar naufahamu vizuri, structure yake, naona mambo mengi ambayo watu wengi hawayafahamu. Naona kwa hivyo sasa nikiyasema yale wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Nawapa challenge. Hata ndio viongozi wa CCM walikuwa wanapata tabu sana kujibu hoja zangu. Sababu haiwezekani, kinachosema mimi ni fact. Huwezi kuikanusha.
No.
Jambo la haki liko wazi. Lakini tena miaka 23 sasa hivi mimi nimeacha siasa kabisa. Nimeacha siasa, shughulikia dini na familia yangu basi. Nasema la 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 la, inatosha.
Naam. Sheikh Dedes, nimetembea nyumbani pale, nimeziona picha za wanazuoni. Ukiingia pale nyumbani ukumbi unakupatia taswira umeingia katika nyumba ya mtu aina gani.
Naam, naam.
Tungependa kujua mabadiliko haya ya maadili kwa Zanzibar. Tunajua Zanzibar ilikuwa na heshima kubwa.
Naam.
Zanzibar wanazuoni wakubwa.
Naam.
Tumepata neema wanazuoni na watu wa visiwa hivi mashaallah.
Allahu Akbar.
Mpaka Zanzibar ikiwa maana yake ukienda kutaka kufutu masala Maka Madina unarejesha Zanzibar.
Naam.
Mpaka Zanzibar ikaitwa Maka ndogo.
Ndio, naam.
Zanzibar ile na hii ya sasa unaizungumziaje?
Tofauti ipo na tofauti sio ndogo kwa hakika.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amen.
Naona na tofauti Ilianza kutokea mwaka 65, 1965.
Naam.
Sisemi imeanza kutokea, imedhihiri mwaka 65.
Naam.
Kutokea itakuwa pengine nyuma zaidi, lakini hasa 1965 alikuwa mwanachuoni mmoja alikuwa shamba Kidoti huko.
Naam.
Bwana ni mwanachuoni hasa. Unajua Zanzibar alhamdulillah ilibarikiwa kwa namna ya ajabu sana.
Naam.
Ilikuwa na wanavyuoni wakubwa karibu kila mtaa, sio kila wilaya au kila mkoa, karibu kila mtaa basi kuna mwanachuoni wa kutosha kabisa ambaye anaweza kufuta basi kujibu maswala yako unayokuwa nayo.
Naam. Naam.
Unaona? Sisi kwa hiyo ni pale palikuwa zaidi ya masheikh wawili. Kisiwa Jogoo palikuwa na wanachuoni Hassan Makunga pale, unaona?
Naam.
Huku Gongoni palikuwa Sheikh Hamis Chaweju alikuwa huko, unaona? Kikwajuni huku chini Sheikh Mahmud Abdurrahim, Sheikh Abdurrahim, yani wote ni wanavyuoni, sio kama mie. Ni watu mara 10 kuliko mie. Ni watu wanavyuoni wa hakika hasa. Sisi ni watu wa kuhangaika tu. Unasoma soma, unajitahidi, unaenda kusoma kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, unaona? Lakini hata kwa watu waliosomesha mimi, kama kwa mfano Sheikh Muhammad Mansur, yeye alisoma kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Alisoma chuo cha Kiislamu cha zamani.
Naam.
Sheikh Muhammad Mansur kama Lisa kusoma pale, Sheikh Suleiman akasema huyu kijana mzuri sana, kichwa chake kizuri, apelekwe Misri kwenda kusoma. Akapelekwa Misri. Alipofika kule Misri, kapeleka cheti chake. Wa Misri wakamkataa kwa sababu cheti chake kimetiwa saini na mkurugenzi wa elimu wakati ule kabla ya mapinduzi, ambaye alikuwa ni Mwingereza. Kwa sababu hatuwezi kupata eti huyu si Muislamu, anakuthibitisha wewe kama masomo dini, haiwezekani. Kwa hatuwezi kupokea hapa. Akapeleka telegram kwa babake kumweleza hilo. Babake akachukua ile telegram akapeleka msikiti Gofu kwa Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman hivyo basi nenda kanunua karatasi ya barua, akamwambia babake Sheikh Mansur. Akaleta karatasi, zamani zilikuwa karatasi ya barua refu zikiuzwa madukani.
Naam.
Sisi wengine wakubwa kubwa tulikula chumvi nyingi tumewahi kidogo.
Naam.
Unaona nyie hamwezi kuziwahi hizo.
Naam.
Mjaona vitu kama hivyo.
Naam.
Naona akaleta karatasi ya barua pale pale alipokaa Sheikh Suleiman. Ile karatasi ikaijaza huku, akageuza akaijaza na upande wa pili. Akakunja katika bahasha ndogo, akamwambia babake Sheikh Mansur, tia katika bahasha kubwa, mwandikie hii barua yangu aipeleke kwa registrar wa chuo kikuu cha Azhar cha ulimwengu wakati ule.
Naam.
Unaona? Jamia al-Azhar. Sheikh Mansur alipata ile barua, sababu akaleta barua yote ile. Alipofungua ndani akaona kuna barua ndogo ina hati za shekhe wake Sheikh Suleiman. Akaichukua akaipeleka kwa msajili wa chuo.
Mm. Naam. Naam.
Yule msajili akaifungua barua kubwa, anaisoma. Sheikh Mansur anasema yeye anamtizama tu. Akaisema huyu hajamaliza hata upande mmoja. Anasema Mwarabu kawiva kabisa hivi. Sasa akanyanyuka akamwambia twende. Wakaenda kwa mkurugenzi wa masomo. Yule kijana alitoka Zanzibar tuliomkataa akaleta barua hii. Yule akapewa ile barua. Sasa wamesimama watu wawili na mmoja anasoma barua. Anasoma barua ile, akageuka na upande wa pili na yeye kawiva sasa. Akaona, hey, Waarabu mbona maiva namna hii, kuna nini? Sheikh Nasud anatuhadisia, mimi na mwenzangu, wanafunzi mwenzangu mwalimu siasa, nasema alichagua watu watatu tu hapa anatusomesha.
Mm.
Basi alijua na mufti Sheikh Harith bin Khalif, bwana umerudi basi tusomesha hapa. Anambia hapana, watu hawana adabu siku hizi. Sisomesha watu wasiokuwa na adabu. Na ndio walikuwa wengi sana, hawana adabu. Sasa unamsomesha elimu ni nuru. Elimu ya dini ni nuru. Hapana mtu asiokuwa na adabu. Unaona? Kwa hivyo akatoka na yule, akanyanyuka. Akamwambia twendeni, wakaenda kwa mkuu wa chuo. Watu watatu na Sheikh Mansur wanne. Oh, sorry, wawili na Sheikh Mansur watatu. Wakaenda kwa mkuu wa chuo, kama yule kijana tuliomkataa kutoka Zanzibar akaleta barua hii. Yule bwana mkubwa pale akaitazama, akasema, akaagiza wakuu wa idara wale wote, maprofesa wale waitwe haraka.
Mm.
Wakaitwa, wakakutana, ile itisema kama kamati kuu ya Azhar. Akaitazama ile barua, alafu mkuu wa chuo akamgeukia Sheikh Mansur.
Akamuuliza, huyu alikuandikia hii barua unamjua wewe? Kaambia ndio namjua. Kasoma hapa? Sema hajasoma hapa. Unamjua vipi wewe? Kaambia mwalimu wangu. Mwalimu wako wewe? Akasema basi kama huyu mwalimu wako wewe unaruhusiwa kuingia chuoni kusoma. Kwa sababu huyu bwana hajamaliza hapo elimu, yule mkuu wa chuo.
Naam.
Huyu bwana katumia fani 12 za elimu, katuzidi sote si hapa. Kama vile anatutukana, nyinyi mnaomkataa mwanafunzi wangu, mimi ndio niko hapa, nyinyi mko kiwango gani cha elimu?
Naam.
Akamwambia sasa, ndio akaingia akasoma mpaka digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamaliza kule kule, akabaki kwa kina Mutawalli Sha'rawi na Said Muhammad Tantawi, Sheikh Al-Azhari, unaona, akasoma kwa wale wa bwana personally.
Naam.
Baadaye ndo akarudi hapa, ndo katusomesha sisi.
Mashallah.
Yeye ndo anatuambia usikie bwana, mwanavyuoni walikuwa kwa Zanzibar hakuna huko duniani bwana, wote huko sisi tumetembea bwana, lakini hapa palikuwa na elimu kwelikweli, sio mchezo. Na hilo limethibiti kwa sababu kabla yake yeye hapa hapa mwanachuoni mkubwa kuliko wote Zanzibar ni Habib Ahmad bin Sumait, ambaye inasadikiwa na nyanda za wanavyuoni kwamba hajawahi kutokea mwingine zaidi yake katika Afrika Mashariki.
Naam.
Wao ndo hao walioweka mambo mengi sana, mpaka hiyo East African Muslim Welfare Society kazi kubwa wamefanya kuunganisha Waislamu Afrika Mashariki nzima.
Naam.
Habib Ahmad kafanya kazi kubwa sana. Unaona, alishindwa, aliulizwa swali hapa msikiti wa Ijumaa Malindi, likamshinda. Akafunga darasa, akasema anafunga darasa mpaka nipate jibu la swali hili. Wakachaguliwa watu waliochaguliwa, wakatumwa kwa mashekhe wakubwa wakubwa waliojulikana wote Unguja, wote wakajibu hatujui. Akatuma Pemba, jibu likarudi vile vile, hamna. Wakatuma watu kwenda Tanganyika na Uganda, na Kenya na Uganda, majibu kila mmoja akajibu. Kama akashindwa Habib Ahmad bin Sumait, hakuna mwingine Afrika Mashariki, msihangaike. Hapa akaomba basi, anaomba zichangwe pesa, ikapigwa upato wa maridadi, zikachangwa pesa nyingi, akachaguliwa. Unamkumbuka Mwalimu Abubakar Said, alikuwa anahosesha hosesha sana, Mwalimu Abu maarufu, ndugu yangu, tulikuwa pamoja msikiti Jibril.
Naam. Naam. Naam.
Unaona, Mwalimu Abu babu yake akiitwa Sheikh Ahmad Mlomri, ndo akapewa barua na Habib Ahmad bin Sumait, akaambiwa ende Masri kwa mufti wa Masri, likapatikana jibu la swali lile.
Naam.
Kwa ufupi, yule bwana akafika Masri na akapata tabu sana wiki mbili, lakini mwisho akampata mufti wa Masri. Unaona, akamwambia mufti, sisi tupe wiki moja kwanza, njoo baada ya wiki mpaka tushauriana na sisi hapa mwanavyuoni hapa Masri. Wakashauriana, baada ya wiki akaenda akapewa barua kama mpelekea Habib Ahmad bin Sumait, lakini kama barua hii utaipoteza, mwambie na swali na sisi limetushinda.
Subhanallah.
Astaghfirullah, sallallahu alaihi, mwambie na sisi swali hili limetushinda.
Allahu akbar.
Yeye Habib Ahmad bin Sumait aingie khalwa, amuombe Mwenyezi Mungu amfungulie swali hili.
Allahu akbar.
Na kweli akarudi, na kweli Habib Ahmad bin Sumait akaingia khalwa. Alipotoka akaresign, akaacha ukadhi mkuu wa Zanzibar. Ukisikia katika mtu kadhi mkuu alafu hataki tena, kwa sababu kadhi mkuu wa mufti haondoshwi.
Naam.
Akiwa ndo kishakuwa kama kishakuwa mufti mkuu wa Zanzibar ni mufti tu, hakuna kuondoshwa wala kumaliza muda wake, hakuna vitu kama hivyo katika dini, hakuna vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kaacha mwenyewe, akapanda majahazi hapa mpaka Yemen, akapanda majahazi mpaka Uturuki. Uturuki ndo akaenda kwa mwanachuoni aliyesadikwa kwa zama zile alikuwa ndo mwanachuoni mkubwa kuliko wote duniani. Habib Ahmad akaenda kule akakaa miezi 6 kusoma zaidi.
Allahu akbar.
Huko ndo akarudi na jibu, akafungua darsa sasa, na akakuta mkadhi mkuu hakuna aliotaka, unamsubiri mwenyewe arudi. Hajasubutu mtu kugusa.
Allahu akbar.
Unamsubiri mwenyewe aka Akawa mwenyewe ndio katibu mkuu akaendelea. Sasa mie nilipokuwa katibu mkuu niliwahi kwenda Lesotho
Naam.
Afrika Kusini. Lesotho imezungukwa na Afrika Kusini.
Naam.
Nilipata shida kidogo pale Lesotho. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alinionyesha aliyotaka kunionyesha. Tumefika pale mwezi 5 Ramadhani pale Lesotho. Wanaandika Lesotho lakini Lesotho iko Afrika Kusini. Mwezi 5 Ramadhani wenzangu walikuwa watu wanne wanatoka bara. Mimi peke yangu natoka Zanzibar. Tumekuwa na serikali.
Naam.
Tumefikia hoteli kubwa pale. Mimi baada ya kuweka mabegi yangu nikashuka chini mapokezi pale, nikauliza jamani, wapi msikiti uko wapi hapa? Wakaniuliza nini msikiti? Nikamwambia msikiti wanasali Waislamu. Wakaniuliza Waislamu ndo nani? Nikasema Mtume.
Mm.
Mimi nimekuja wapi huku? Hoteli kubwa ya kimataifa kama hii hawajui Waislamu ni nini, kama kuna dini ya Uislamu.
Mm. Mm.
Nikasema hapa kweli nimekuja ndani ya kisima kibaya.
Naam.
Nikaanza kueleza kwa Kiingereza vile tunavyosali, tunavyoadhini, tuna nini, tuna nini.
Naam.
Kulikuwa mtu mmoja nyuma yao anatengeneza mashine ya telex. Akanyanyuka akawaambia wale masekretari kwa lugha ya kikwao. Wakanigeukia, anasema upo msikiti huyu bwana anasema pahala fulani. Kamuuliza pahala fulani bali kiasi gani? Akaniambia kiasi kilomita 8.5 kutoka nje ya mji. Nikamwambia kuna madaladala, siku hizi madaladala, kuna ni public transport inakwenda huko, usafiri wa jumla jamala.
Mm.
Akaniambia hapana, ama uchukue taxi au na gari yako. Nikasema ikiwa hawa masekretari hawakujui, hawajajua kama huko msikiti, nikichukua taxi wakaenda wakanitupa huko msituni. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, nilitaka nikuabudu, nende msikitini nikasali na Waislamu na Ramadhani hii, lakini mimi nimeshinda na wewe mwenyewe shahidi. Basi nikarudi wale wenzetu wa bara, nikamwambia jamani, mkiona mtu anaelekea kama ni Muislamu, basi mimi natafuta Waislamu, kwa hivyo nishtue tafadhali.
Naam.
Anambia sawa. Mungu bwana akajalia mmoja katika wale wenzangu wa bara akaumwa usiku ule, akapelekwa hospitali. Asubuhi akaniambia mwenzetu kaumwa sana jana usiku, tumepeleka hospitali. Daktari aliyomtibu ni Muislamu, jina lake Eliapa. Tafuta Waislamu basi jina lake Eliapa, hospitali jina lake Eliapa.
Mm.
Tulipokwenda kwenye kikao lunch break, mimi nafunga, unaweza ukala, nina Ramadhani msafiri mimi, lakini nikasema hapana, sili.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa lipi hata nifungue Ramadhani, hata nikija kilipa haitakuwa sawa sawa na kufunga katika mwezi wa Ramadhani, thawabu sio zile zile.
Naam. Sahihi. Naam.
Kwa hivyo bora nifunge na Ramadhani, alhamdulillah.
Mm.
Basi kwa hivyo nikaenda nikawacha wanakula, mimi nikaenda kule hospitali kule. Nikafika kuuliza jina yule daktari, wakaniambia katoka nje sasa hivi mwai katika parking lot, sehemu ya kuweka magari.
Mm.
Utaona mtu muhindi ndio huyo. Nikafika mwana muhindi mmoja anafunga gari yake, kamkimbilia, wewe ndo fulani, daktari fulani? Kaambia ndio mimi. Alipoona akaambia wewe ndio wale walikuja usiku wagonjwa.
Mm.
Nikamwambia ndio mimi ndo katafuta Waislamu. Akaambia haya sasa mimi Muislamu. Unataka shida yako nini? Kaambia shida yangu ni kuja kwenda kusali tarawih msikitini. Lakini sina njia, mimi mgeni hapa.
Mm.
Kama utaweza kunisaidia nitashukuru sana. Kanambia siwezi kukusaidia sababu niko zamu ya usiku. Ndio maana hao wenzako wakanikuta hapa siku zamu. Lakini naweza nikaja kusaidia siku ya Ijumaa. Nitakuja kuchukua tukasali Ijumaa. Huko hoteli gani? Nikamfahamisha, basi tukamalizana pale.
Mm.
Nikarudi kwenye kikao. Saa 11:30 tumefunga kikao mpaka kesho yake asubuhi saa 3. Haya, nikatoka nikaenda kuna hoteli kubwa, nikaenda katika mashelfu yale nazunguka natafuta tende sasa ili usiku saa 1 nipate kufutari.
Mm.
Lakini nikahisi kuna mtu ananifuata nyuma hapo. Naenda nikapinda shelf lile, yule mtu yupo. Nikapinda tena, yule mtu yupo. Nikasema hata nikajicheki, nimevaa suti 3 piece na pasipoti yangu mfukoni, pasipoti yangu ya kidiplomasia. Nikasema basi. Na mi katika historia yangu huko nyuma, miaka 6 nilipokuwa Form 5, form 6 na sekondari kule nilikuwa mimi boxer.
Naam.
Nimejifundisha boxing.
Naam.
Nimejifundisha kabisa rasmi kabisa. Kama nikasema huyo yote aliyekuwepo, na siku zile nilikuwa bado kijana zipo, sio kama sasa hivi.
Mm. Naam. Sahihi.
Naona sasa hivi nishakwisha.
Naam.
Naona kwa hivyo reaction zangu nilikuwa sina wasiwasi.
Naam. Naam.
Naona. Kwa hivyo nilipoacha kupinda pale pengine nikagoka kule kule nilikotoka.
Naam.
Sasa yule alipopinda naye akaona ameelekea kule, naye akasimama. Tunatazamana. Nikamwangalia nikasema huyu namudu vizuri tu. Kama jambazi tutapambana hapa.
Mm.
Kwanza nina pasipoti yangu nayo. Mimi tatizo lote pasipoti yangu ya kidiplomasia, mimi sitaguswa.
Naam.
Nitakuwa ni yeye sio mimi.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo nikajipanga vizuri na msubiri sasa yeye aanze.
Naam.
Unaona? Na yeye akanitazama akaona sasa kama huyu sasa kasaka akivita. Mimi nishapiga hesabu, najua hapa alafu nataka kupiga pala fulani, najua hapa kupiga mimi akalala chini hapa sasa hivi.
Naam.
Unaona? Ile bwana aka break silence. Akaacha kunyamaza. Akaniuliza, wewe mgeni hapa? Kama ndio mgeni. Umetoka wapi? Tanzania. Tanzania wapi? Zanzibar. Hiyo nafaa Waislamu kofia. Nikamwambia kama kofia mie tangu mwaka 77 mpaka leo sijaondosha kofia kichwani.
Naam. Naam.
Sitoki nje bila kofia.
Naam.
So, na popote nilipokwenda, vikao vya kimataifa vote vote, lakini kofia lazima nijulishe kama Muislamu.
Naam.
Yule akanijua kama Muislamu kwa sababu ya kofia. Asema nilikuwa najiuliza huyu Muislamu anopita na vaa kofia kabisa, anajiuliza nchi hii katoka wapi huyu? Ndio nilikuwa nakufuata nashangaa. Yaani Muislamu alikuwa kabisa kabisa haogopi na kofia, anajitambulisha hivi kama yeye ni Muislamu.
Mm.
Kaambia sawa, mimi salama lakini namjambo ya sawa. Akaniuliza, akaanza yeye sasa. Sisi wewe umefikia hoteli gani? Amefikia hoteli fulani hapa. Kwa mfano kama watasema Kempinski au ni au Serena.
Mm. Naam.
Kanaambia sisi tunasali tarawih hapo. Je, kuchukue. Nikasema Mungu bwana. Mwenyezi Mungu ananijibu sasa. Mimi sikuwa natafuta mtu.
Naam. Naam.
Mungu aniletea mtu sasa.
Naam.
Huyo ndo Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu achezewi ndugu yangu.
Sahihi.
Achezewi kabisa. Mnalotaka kweli kwake utalipata tu Mwenyezi Mungu biidhnillah alkarim.
Naam. Naam.
Akanambia tusali tarawih, nikamwambia basi nitakuja kuchukua. Basi akubaliana atakuja kunichukua pale baada ya futari. Na basi kaendelea sasa kutafuta tende, alafu akarudi tena yule. Akaenda kule, kumbe alikuwa kaja na mke wake. Mke wake alikuwa yuko mwisho kule. Ikakaa pembeni. Akaniambia, sasa njoo hapa, sogea hapa. Kasogea, akaniambia, ndio maana yule mama akanyosha mkono. Kama namuona, kavaa ni hijabu kamili kabisa. Nikajua mama hawa ni Waislamu sawa sawa.
Inshallah. Mm.
Unaona, akaniambia basi mke wangu kaniambia anakuomba uje ufutari kwetu. Tukishamaliza kufutari tutaenda wote msikitini, tukuuliza msikitini, nitakurudisha hoteli, alafu hivyo hivyo.
Mashallah.
Alafu akaniambia sasa, lakini tunakuomba utakaa muda siku ngapi? Nikamwambia niko siku 15 hapa. Basi tunakuomba siku zote utakazokaa hapa futari itakuwa nyumbani kwetu. Nikasema ile tena sitaki tena. Shapata futari ya bure.
Alhamdulillah.
Lakini kwa sababu ya ule Uislamu wangu sijauficha.
Naam.
Nimejitambulisha kama ni Muislamu.
Mashallah.
Leo sisi tuko hapa Zanzibar hapo unashindwa uvai kofia, si madarweshi.
Naam. Naam. Naam.
Wataalamu wako.
Ni kweli.
Kofia, wewe ni Muislamu bwana.
Naam. Naam.
Muislamu, hii ndio bendera yetu Waislamu.
Naam.
Kote nilikokwenda mimi kuanzia Japani mpaka Colombia.
Naam.
Hii imenitambulisha na Waislamu.
Mashallah.
Na Waislamu wamejua kama mimi ni ndugu yao.
Mashallah.
Mpaka Marekani kwenyewe. Sijavua kofia.
Natamani kujua una taasisi ya hija.
Naam.
Umepata hija ngapi hadi sasa?
Alhamdulillah, mimi nimeanza kwenda hija mwaka 1985.
Naam.
Nilipo mwaka ule ule ambao ndio nimeteuliwa na Rais Idris Abdul Wakil kwa katibu mkuu, ndio mwanzo nilikwenda kwenda hija.
Naam.
Nikaacha kwenda hija 1989 kwa sababu ya kurudi Marekani.
Naam.
1992 niliporudi tena Tanzania, nimeendelea kwenda hija. Na miezi ya Ramadhani nilikuwa nakwenda na umra za Ramadhani. Na saa nyingine nakwenda nachukuliwa tu na watu, wewe ndio ukatuongoze kwa tusaidie kwa ibada.
Mashallah. Naam.
Basi saa nyingine sina, sio pesa zangu, sio pesa yangu.
Naam. Naam.
Lakini nimekwenda kwa sababu ya kwa namna hiyo. Na hata sio mie tu, lakini kwa hivyo mimi na taasisi ya hija kujibu tasnia yako, Taasisi inaitwa Al Safa Hajj and Umrah Trust, ndio taasisi yangu ya hija.
Naam. Naam. Naam.
Mimi ndio mwenyekiti na naibu mwenyekiti wangu ni Sheikh Uthman bin Khamis, yuko Dar es Salaam, ndio imamu wa msikiti wa Mtoro Dar es Salaam, ni mwanachuoni mzuri sana kabisa, alhamdulillah, kupita mie, alhamdulillah, ndio naibu wangu.
Naam. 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 Mashallah.
Tuko pamoja, tunashirikiana na mahujaji kuwaongoza. Nashukuru nimeweza hata kuwapeleka watoto wangu, lakini nimewapeleka watoto wangu hija kabla ya mie, kabla kuunda taasisi yangu mwenyewe.
Mashallah. Naam.
Mimi nakwenda wakati huo nakwenda katika taasisi nyingine nyingine.
Naam.
Naona mimi nilitia nia niliposoma kwa Sheikh Ibn Nasur hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema mtu ukilea, ziko hadithi mbili.
Naam. Naam.
Moja, ukilea watoto wako wa kike watatu, naona ukawakamilishia dini, naona basi Mtume anasema tutakuwa mtu huyo mimi na yeye tutakaa kama hivi peponi.
Mm. Naam. Naam.
Sasa alafu hadithi nyingine asema watoto wawili.
Naam.
Nikajua kumbe kulea watoto wa kike ina thawabu sana kuliko kulea watoto wa kiume, thawabu nyingi zaidi.
Sahih. Sahih.
Watu hawataki watoto wa kike, kumbe watoto wa kike ndio wenye baraka.
Naam. Naam.
No, sasa na mimi nikatiania pale pale darasani, inshallah watoto wangu nitawapeleka hija kukamilisha, no, kuwakamilishia dini kabla sijawawezesha.
Mashallah.
Familia yangu nikaweka utaratibu. Tulikuwa na ndugu zangu tunachanga kila mwaka kumpeleka mzee wetu mmoja, mashangazi, manani, wajomba ambao wote walikuwa hawajahiji.
Naam.
Na hiyo miaka mingi nilikuwa nakwenda hija, nampigia mmoja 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 mmoja, ili wote alhamdulillah walitulea kwa namna moja au nyingine, tukawasaidia kuwapatia tiketi za kwenda peponi, alhamdulillah.
Mashallah. Naam. Mashallah.
Sasa watoto wangu sasa, unaona, nimepata posa mfungo mosi ya mtoto wangu mkubwa wa kike, anaitwa Neema, jina la mamangu.
Naam. Naam. Naam.
Nyumbani namuita Ummi, siwezi kumuita jina la mamangu Neema.
Naam.
Wewe Neema, hapana.
Naam.
Si adabu.
Naam.
Huyu jina la mamangu naliheshimu mpaka lile jina. Kwa hivyo tunamuita Ummi tu nyumbani basi.
Mashallah. Naam.
Naona posa yake imekuja mwezi mfungo mosi. Hija watu safari mfungo pili. Inakuwaje? Pesa sina. Nikaamka usiku nikasali rakaa 4, sala inaitwa tasbih.
Mm. Naam.
Salatu tasbih.
Naam.
Naona kasali ile wakati ule niko Zanzibar University nasomesha. Nikamwomba Mwenyezi Mungu, mimi nataka kumpeleka mwanangu hija, mitia nia hiyo. Sasa pesa ishakuja, lakini uwezo sina. Sina pesa za kutosha. Nitaweza kwenda mie, lakini yeye itakuwa siwezi kumpeleka. Na inabidi nimchukue, nende naye. Kwa hivyo basi saa 4 asubuhi, 8 usiku mpaka 4 asubuhi, napata simu inatoka Dubai kwa rafiki yangu mmoja.
Mm.
Bwana, habari za miaka? Salama, mjambo. Vipi ule mbuyu pale mbuyuni bado uko ule? Uko. Anauliza maswali ya hapa ya nyumbani.
Ya nyumbani. Mm.
Akaniambia nimekumbuka kwa sababu jana hapo ulizungumzwa, tulikuwa tunazungumza hapa Dubai kwamba unapeleka binti yako hija. Nikasema mimi muda mrefu sijaongea naye huyu mtu, ngoja nitapiga kesho. Ndio maana nikupigia kuuliza hali na nini. Nikamwambia kweli nilikuwa na nia kumpeleka binti yangu hija, lakini mwaka huu nitakuwa sina uwezo, labda mwakani. Akauliza kwani hija bei gani? Wakati ule ilikuwa ni dola 3500.
Naam.
Nikamwambia 3500. Tukakata simu. Baada kama nusu saa akanipigia tena simu. Kama nenda kwa Said Maka akachukua dola 3500 nimeshatuma. Umpeleke binti yako hija.
Mashallah. Mashallah.
Nikasema Mwenyezi Mungu, hata masaa 24 hajafika unanijibu.
Naam. Naam.
Unaona? Akaniuliza hela ya kutumia atakuwa nayo. Nikamwambia pesa kutumia hainipigi chenga. Dola 300 naweza zinamtosha kutumia.
Naam. Naam.
Unaona? Akanambia sawa. Baada ya dakika 10 akapiga tena akapana. Nimeongeza dola 300 za kutumia za binti yako.
Mashallah.
Sasa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sijatumia hata senti moja. Nimemwomba tu Mungu.
Naam.
Na watu tunahitaji kumwomba tu Mungu.
Mm.
Naona? Mtoto wangu mwingine ilikuwa vingine.
Naam.
Nimempeleka kwa mtoto wa pili kwa jitihada zangu mwenyewe. Unaona, alhamdulillah. Watatu imekuja posa hivyo hivyo, mfungo mosi tena.
Naam.
Naye kamaliza form 4 kenda Dar es Salaam kwa mkwe wangu, mama mzazi wa mke wangu yule mama aliyosema inabidi uongeze mke.
Naam.
Kenda kuangaliwa na binti yangu. Kama form 4 hapa, hajawahi kwenda Dar es Salaam. Mke wangu ana bora nipeleke Dar es Salaam huyu. Nikamwambia haya. Endelea, nikatembea, akatembea kidogo. Baada ya wiki moja ananipigia simu mke wangu, anasema bwana, katokea mchumba hapa. Nikamwambia bwana uache.
Huyu ndo kwanza hajawahi kwenda Dar es Salaam hata siku moja. Huyo mchumba akatokea akamuona lini hata hataki kumuoa.
Naam.
Unaona? Anaambia bwana yeye sie.
Naam.
Akatokea mtu kaagizwa na atafutiwe mchumba. Zile sifa alizotoa za huyo mchumba awe vipi na familia yake iwe vipi, ndo sawa sawa na binti yako na familia yako.
Naam.
Nikasema lakini inabidi sasa amuone, hata kama katoa sifa amuone, ndo huyu ndo aloridhika na anamtaka.
Naam. Naam. Naam.
Naona akaniambia sawa, kashaletwa jana. Mke wangu anajibu, kaletwa jana huyo mwenye mposaji mwenyewe, mume mtarajiwa, kaletwa jana, kamuona binti yangu kasema huyu hasa ndo mke mnaotaka.
Naam. Naam.
Baada ya kuzungumza zungumza kidogo na mke na binti yangu, akasema naam, huyu mwanamke ndo mnaotaka namna huyu. Nikamwambia haya, na binti yangu kasemaje? Akasema binti yako kasema akiridhika baba na mimi nimeridhika.
Inshallah.
Nikasema sasa kanipiga shoka. Sasa mimi nitaridhika, mimi simjui huyo mume, atamjua yeye.
Naam.
Nikauliza familia yake huyo mume, kama baba yake huyo kijana ana ndo wanaojenga msikiti mkuu wa Ijumaa kule Musoma. Sasa haya, na yeye kafuata nini huku? Akaambia kafuata dini kwako. Nikasema sasa kashaniumiza. Kama kafuata dini basi na mimi nimekubali hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo posa.
Naam.
Mimi nani wa kukataa mtu anayetaka dini?
Naam.
Siwezi kumkataa huyo. Na kwenda kumwambia nini kesho Mwenyezi Mungu?
Sawa.
Kama na mimi mwambie kama nimekubali. Kesho yake ananipigia simu, unauliza lini walete posa huko Zanzibar? Nikamwambia hapana, wasije Zanzibar kuleta posa. Mie nitakuja Dar es Salaam kuja kupokea posa. Watoke Musoma mpaka Dar es Salaam, halafu tena niwapandishe na boti tena. Sasa hapana, mimi nitakuwa unfair, nitakuja mimi Dar es Salaam.
Naam.
Ona, kwa hivyo mdogo wangu alikuwa kaolewa Dar es Salaam pale, nikamwambia mimi nitakuwa kwa mdogo wangu Dar es Salaam. Na yeye mwenyewe alikuwa hayupo, mdogo wangu mwenyewe yuko Zanzibar.
Naam.
Nikaenda mimi pale, wao wakaazima shekhe mmoja ili waongoze, wakaja kuleta posa. Taarifa za bara anatoa barua sasa.
Naam.
Barua yetu ya posa. Kaambia hapana, sisi Waislamu hatutumii barua, hakuna barua ya posa.
Naam.
Mimi nimepata habari kama nataka binti yangu na nimeshauliza nilichouliza na mimi nimeridhia, kama mimi nimekubali.
Naam.
Wakanitazama tu, hawajatarajia kitu kama hicho.
Naam.
Wanajua kama hapa itabidi kuleta barua, alafu waambiwe waje Lindi baada ya wiki mbili, pengine waje kusikiliza majibu, alafu hivi alafu hivi alafu safari zinakuwa nyingi sana hizi.
Naam. Naam.
Mimi nikamwambia mimi nimeshakubali.
Naam.
Wakatazamana sasa, hawajatarajia hasa, hawajajiandaa kwa nini kitafuata.
Naam.
Kabla hawajaja, mimi nimepigia simu ile binti yangu, nimeongea naye, nimeambia dada zako wawili mimi nimewawezesha kwa 100,000 kama mimi nilivyomua mama yako kwa 500.
Naam.
Siwezi mimi kwenda kinyume na taratibu za shekhe kwa 100,000.
Naam.
Kwa hivyo wewe sasa muda umepita, unasemaje? Binti yangu akaniambia hapana, unapoamua baba, na mimi niko pamoja na wewe, niko radhi. Umeradhi? Radhi. 100,000 kama radhi tu baba, hamna, naendelea tu. Basi sasa vitena wale watu walipokuja pale ukosa, nikamwambia sasa tushakubaliana, bila shaka mtataka kujua mahari. Walikuwa wameshindwa, hawana cha kusema sasa.
Naam.
Sasa naam. Mahari vipi itakuwa kiasi gani? Sasa nikamwambia mahari ya binti yangu shilingi 100,000. Na kama mnayo hapa changeni mnipe kabisa hapa. Tu. Na hilo hawajatazamia.
Naam. Wakaisi maskhara.
Yaani wanaona kama wako katika mchezo wa kuigiza hivi. Aya, yule katoa 40,000, yule ngapi, yule ngapi, zimetumia pale pale. Naambia haya sasa mahari mimi nimeshachukua tayari. Lini nataka harusi? Nauliza mimi sasa. Kwa sababu sasa hawaendelei kusema.
Naam.
Unaona? Yaani ni kwamba maneno aliyamaliza katika vinywa vyao.
Naam.
Lini nataka harusi? Kwa sababu Mtume sasa akasema mkishakubaliana kama hivyo tushakubaliana sisi, kwa hivyo harusi tusicheleweshe. Sasa nataka harusi kesho, kesho kutwa au lini?
Naam.
Wakashtuka tena. Akaniambia hapana. Sisi sasa wazee wake huyo wako Musoma mbali sana. Basi tupe angalau mwezi mmoja ndio tunaweza tukaweza.
Kama basi haya, basi mwezi mmoja. Kama sawa. Wakaniuliza kule Zanzibar ziko hoteli kubwa za kuweza kuweka wageni wengi. Maana sisi familia kubwa sana. Nikamwambia hamtahitaji kuja Zanzibar. Mimi nitakuja hapa Dar es Salaam. Anayetaka Zanzibar kunifuata kuja kuozesha binti yangu atanifuata. Lakini nitakuja hapa, tutafanyia hapa Dar es Salaam harusi. Ambapo nyewe mshapazoea, mna majumba na jamaa zenu wengi hapa, kwa hivyo hapana taabu, nitakuja hapa.
Naam.
Kwa hivyo nikamwambia harusi msikiti Ngazija yule pale mjini kuna uradi siku ya Alhamisi, basi baada ya uradi hapo hapo tutafanya harusi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukae baada ule mwezi mmoja. Kwa hivyo tukakubaliana. Kwa basi mimi naomba na mambo mawili naomba. Akaniangalia, naam, mambo gani? Kama haya ndo masharti yangu. Kwa du, sifikiri mahari nipata bahati mahari rahisi, kuna masharti nyuma yanakuja sasa. Nikamwambia sharti la kwanza, nataka mwambie kijana wenu huyo mtarajiwa kwamba hana mchumba.
Naam.
Hana mchumba. Vipi hana mchumba shekhe?
Kivipi tena? Naam. Mm.
Sisi tushalipa na mahari.
Mm.
Nikamwambia hapana, katika Uislamu hakuna kitu uchumba.
Naam.
Wala katika lugha ya Kiarabu hakuna neno lenye maana sawa sawa na neno mchumba.
Naam.
Kwa hivyo kesha posa chakubaliwa, asije tena kesho labda ba wiki atakuja ataka kumchukua mchumba wake akamjulishe na bibi zake au na babu zake au akalia askirimu kwa Bakhresa, hamna.
Mm.
Madhali keshamuona karidhika na yule karidhika, basi watakutana baada ya harusi.
Lakini maalimu, unasahau kuwa wewe ulikuwa ukitoka Mzumbe unaenda Dar es Salaam.
Sasa ndo hapo.
Naam.
Sasa nazungumza Uislamu sasa.
Mm. Naam, naam, naam.
Unaona Uislamu hauruhusu. Na ndio maana mimi nilipokuja kuoa nikaja nihimiza waniozeshe ili nipate uhalali wa lile.
Naam. Ulihimiza una naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mimi sasa nawaambia sasa nafahamu dini zaidi kuliko nilipokuwa wakati ule.
Naam. Sahihi.
Kwa hivyo naambia hapana, hakuna kitu hicho.
Naam.
Kwa hivyo asije akasema anataka kufuatana naye. Hatamuona tena mpaka baada ya harusi.
Naam.
Wakaniambia sawa, hilo tumekubali. Kaambia haya, sasa na la pili. Akanitazama, haya. Na pili mimi nimetiania binti zangu kuwapeleka haji kabla sijaozesha. Na huyu tayari mshaposa. Mfungo mbili mko mbele. Kwa hivyo sina muda wa kujiandaa. Sasa hivi sina pesa, sina uwezo wa kumpeleka haji. Kwa hivyo ninachotaka mimi mnipe idhini kabisa. Mwaka wowote nitaupata pesa, mimi ndiye kuchukua tu binti yangu nimpeleke hija, ruhusa mshanipa tangu sasa. Sitahitaji ruhusa yenu tena. Nikisha na hija nitakurudishieni mke wenu.
Naam.
Lakini wakati huo ruhusa kutoka mshanipa kabla.
Naam.
Mimi nakula toa notice tu, nipeni binti yangu nimpeleke hija alafu nikurudishieni.
Mm. Naam.
Mimi niko katika kutekeleza mipango ya dini.
Naam.
Yule baba mzazi alikuwa baba mzazi wa huyo kijana anaoa, akaniambia tumekubali Sheikh.
Naam. Naam.
Kwa niaba ya kijana wangu mimi nimeridhia na kupa kauli yetu, tumekubali.
Mashallah. Mashallah.
Akasema haya basi, tukapeana mikono, tutaonana baada ya mwezi msikitini. Baada ya wiki yule baba mzazi wa yule kijana wa kiume ananipigia simu, yuko Msoma sasa.
Naam. Naam.
Asa bana, sasa nimerudi Msoma, tuko na wazee wake kijana wangu anaitwa Keraba, tuko na wazee wake wa kutoka wa kiuke na kiuke na kugenda kumeni, na tumewaeleza yote yaliyotokea na mafundisho ya dini uliyotufundisha.
Naam.
Sasa wanasema lile sharti moja uliosema la kumpeleka kijana wako hija, sisi huku kijana binti kama mtoto wako wewe, sisi taratibu zetu Msoma na kabila letu sio tunatoa mahari ya ng'ombe 30. Wakati tunaleta posa tayari tumeshaandaa ng'ombe 30 za mahari ya kulipa. Wewe umechukua 100,000. Haifiki hata thamani ya ng'ombe moja.
Naam.
Kwa hivyo wazee wake wanasema wewe unasema ukipata uwezo utapeleka kijana wako hija. Sisi tunakwambia gharama zote za hija tutalipa sisi. Wewe mwandae tu kijana wako, tukimaliza harusi baada ya mwezi mmoja safari hija waende naye kabisa. Ukirudi tutarudishia mke wetu. Kwa hivyo wamelipa kila kitu wao.
Naam.
Na pesa za kutumia wamepata dola 1000 nzima. Mimi nimesafiri naye tu basi kumpeleka haji.
Mashallah. Mashallah.
Sijalipa hata senti moja.
Mashallah.
Lakini yale aliyoagiza Mtume, kama mwenye kukamilisha watoto watatu, basi mimi tayari nasubiri kwenda peponi nikamdai Mtume amesema tutakuwa pamoja hivi.
Naam. Alhamdulillah. Naam.
Sasa na mimi naomba.
Inshallah. Inshallah.
Ufahamu?
Naam.
Aisha, wallahu wa rasulu alam.
Asante.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu na matarajio yangu ameweza kufaidika vya kutosha katika simulizi hii nzuri ya maisha ya Sheikh Muhammad Abdurrahman Dedes, na umeweza kufaidika na mengi, na hili hasa ndio lengo la kuanzishwa kipindi hiki cha Sema Nasi, kuweza kuwajua watu mbalimbali. Maalim, tunakushukuru sana.
Asante. Jazakallah khair.
Simulizi hii inaendelea, acha twende na awamu hii, tutakutafuta tena kwa awamu nyingine. Tunakushukuru sana, maanake ni maisha ambayo hayachokeshi mtu kusikiliza, bali yana ibra kubwa ndani yake, na naamini hata pia shekhe wangu Maalim Siasa atakuwa na sehemu nzuri sasa ya kuanzia kuandika kitabu chake.
Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Kitabu chake atakuja kuchukua tu kwenu.
Asante Maalim, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana na dua zako inshallah.
Alhamdulillah. Inshallah. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.